Katika uchunguzi wangu nimegundua jambo la kutisha kwa upande wetu.
Kama lipi mkuu?
Hapa mbona kama napafahamu.
Hiki ni chuo. Vipi anasoma humu?
Kama anapita njia je bosi?
Hawezi kuwa amekuja kwa bahati mbaya. Na imani atakuwa anasoma hapa. Kizito. Kizito. Kizito, tumesubiri kwa muda mrefu. Ili jukumu ni lako sasa. Turudi katika real business. Turudi katika real business. Tufanye kazi. Tufanye nini?
Kazi.
Muda wa nini? Kazi. No talking too much. Ni muda wa action. It is over.
Leo Kizito.
Ulikuwa wapi? Nimekuuliza Flora, ulikuwa wapi?
Mbona unauliza maswali ya kitoto? Wewe ni nani mpaka ujue mimi nilipokuwa?
Kadiri siku zinavyokwenda unazidi kuota mapembe na kunipanda kichwani, si ndio?
Gwamaka, mimi sio mpenzi wako. Kwa hiyo siwezi kuomba ruksa kwako kwa chochote wala kwa mahali popote pale ninapokwenda.
Mimi ni mpenzi wako. Utake usitake.
Sikupendi. Sikupendi Gwamaka. Nampenda mwanaume mmoja tu na Soro peke yake.
Flora. Flora.
Fadhila, nikwambie kitu Fadhila. Hivi unajua kwamba ukinikubali nitakuita kila aina ya majina. Nitakuita princess, queen, vyovyote utakavyotaka mimi nitakuita.
Unajua fika sala kwamba mimi na wewe kuwa na mahusiano ni hatari sana. Vipi kaka Cholo akijua?
Mimi na wewe tunamiliki silaha. Hiyo hatari inatoka wapi? Hatari ni mtu anayemiliki silaha.
Vipi kaka Cholo akijua kwamba umenitoa out? Eh? Vipi kaka Cholo akijua kwamba mimi na wewe tuna date? Unadhani kipi kitatokea?
Wewe utamwambia?
Unajua kabisa siwezi.
Sasa mimi mwenyewe siwezi pia kumwambia. Inakuwa siri yetu mimi na wewe tu. Mpenzi, usiogope. Hmm?
Una jingine au ndo hilo hilo?
Lingine lipo mamangu Fadhila.
Sawa, nakusikiliza.
Nimeshaongea ya moyoni kwa ajili ya kakaangu. Sasa naongea ya moyoni mwangu mimi sasa. Mimi kama mimi. Nakupenda Fadhila. Nakuhitaji mamangu. Nifungule zizi lako la mapenzi. Nifanye niwe ng'ombe. Nitume mimi. Nikuonyeshe vile nilivyofunzwa mamangu. Nipe nafasi Fadhila. Kwa uhensamu, naamini jibu langu litakuwa ndio.
Siku nyingine usiniite sehemu ukawa unanieleza ujinga wako. Sawa? Ukiendelea kunisumbua wewe na huyo kakaako, na kuahidi nitamwambia kila kitu kaka Cholo.
Sasa Cholo kaingiaje?
Ndio utajua hiyo siku kaingiaje.
Oh. Kama mpango wako ni kumuingiza Cholo, basi sawa. Ila kaa ukijua mimi pamoja na ndugu yangu tuna zile picha zako za siku ile hotelini. Wewe pamoja na yule rafiki yako mkifanya ule ushenzi wenu ule. Nadhani akiziona Cholo utapenda, eh? Si ndio?
Picha gani? Wewe nawe hutaniwi. Nilikuwa sina kutania. Nakuomba usimwonyeshe kaka Cholo hizo picha. Nakuomba.
Okay, kuhusu picha usijali. Ila unifikirie mama.
Nitakufikiria na nakuahidi nitakujibu kitu kimoja kizuri sana ambacho kitakupa moyo wako uwe huru. Utakuwa huru na utafaidi penzi langu kwako. Ila nina kitu kimoja naomba nikuombe. Naomba futa hizo picha.
Usijali. Nazifuta suni tu. Nakupenda na nakuhitaji. Na uniahidi kitu kimoja. Kila kitu kitabaki kuwa siri yetu, mimi pamoja na wewe. Mtoto unanikosha wewe. Ulivyokuwa mweupe, wala sihitaji taa ndani mwangu, ni giza tu. Unang'aa kama malaika wa heri. Tukonge cheers baby.
Haya, subiri. Jamani, wifi yangu wenyewe ndo huyu. Ndo huyu mharibifu wa nyumba.
Wewe dada wewe. Mbona sura yako fanani kabisa na matendo yako? Unaonekana mwanamke mzuri, nadhifu, lakini ufanani navyo kabisa. Una shida gani hasa zinakupalia umri huo? Wewe wa kumnyanyasa huyu? Huyu una shida naye gani? Una shida naye mume? Unamfulisha, unamwoshesha vyombo, unamkunisha nazi. Wewe kwa kumfanyia hivyo mtoto mwanamke mwenzako?
Yaani
Mheshimu ifi yako mwenye wazazi sawa na mumeo ambao walokulelea mume leo hiyo ukalinga, ukajidai, ukapendeza, ukaonekana.
Apewe, atakutaka apewe.
kwa hiyo umeamua kwenda kunitia gurupu la watu ili waje wanichambe, si ndio?
Sio kukuitia shoga yangu, tumekuja kwa ajili yako leo nikufunde mafundo ya kuanzia chini mpaka juu. Hivi wewe unashindwa kumpenda wifi yako jamani? Kwa nini maifi mnakuwa mna hila yako hapa kunuka bila nguo eh? Wewe nakuhusu nini? Hakuna kipi kikubwa kwako eh? Au unataka huyu afukuzwe na kako faidi kitu gani?
Lo mbaya, lo mbaya.
Badilikeni ndugu zangu.
Balo
Huyu ni wifi yako, utake usitake mwanamke. Mna tabia ya kuwafanya kaka zatu wanachukia familia yao.
kweli.
Uongo kweli? Kwa hiyo shoga yangu, kama kumloga umemloga mume wako na mahali umekula wewe na ndugu zako, hatukula sisi shoga yangu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, msamini wifi yako, mtoto wa kike wewe.
Thamini wifi, shoga yangu. Unaambiwa siku zote ukipenda boga upende na ua lake. Umeipenda familia, unatakiwa uvumilie kwa kila kitu. Upo shoga yangu? Huyu ndo wifi. Alafu siku hizi udugu sio kufanana, ni kufaana. Na wewe ukija kujifungua, huyu ndo atakukanda maji mpaka ndugu zako waje leo.
Mpe, mpe, mpe mama yake.
Kitu gani unaanza kumchukia leo ili Unataka kuishi na majirani vizuri kuliko ndugu wa mume. Eh?
Subirini kwanza.
Ehe.
Maana naona mmenijia wangu wangu, sielewi hata tatizo nini. Mulikuwa kwanza mukae mumuulize huyu kuna tatizo gani, ndipo munifate mimi.
Subiri kwanza we dada. Subiri kwanza we dada, nimwambie.
Wewe leo ushaanza kuharibu mambo, hebu nyamaza.
Mume wake huyu mume wake, wewe wakumfundisha nguo mume wako, wewe wakumfundisha deki mume wako, mwanamume mzima asingimiliki hivi inawezekana vipi? Eh? Sio vizuri hivyo.
Hakuna nazi.
Hakuna nazi.
Sikilizeni jamani. Mambo ya kukuna nazi, kufagia, kufanya nini, hayo ni mahaba kati yetu mimi na yeye. Umenifahamu? Sema huyu bibi linamuuma mimi kuletewa zawadi, linamuuma huyu mimi kukaa ndani vizuri na mume wangu. Huyu hapa katoka huko alipotoka, mimi nimekaa nimemstiri. Leo hii unakuja unanitia watu kama hivi. Kisa nini?
Unaongea nini kwanza?
Unataka
Unaongea nini?
Kumbe wewe umestiriwa.
nyamaza.
Alafu baada tena unamsema huyo huyo wifi yako.
Nyamaza.
Hebu nyamaza, nyamaza msikilize.
Nyamaza. Umefahamu? Hapa labda mumuulize yeye anataka kukaa naye kakake ama nikae naye mimi ili kesi iishe. Maana mimi simuelewi.
Jibu lipo wazi. Sikuhitaji na wewe wifi wewe, sikupende, natamani uachike kama sasa hivi.
Hilo ndo tatizo.
Kumbe ndio mbaya.
Achike.
Kumbe mdogo wangu ndio mbaya, ndio nakutia sisi tuje kumchamba mwenzio. Wewe una mwaka ngapi ndio hujaipata? Eh? Kumbe ndio tamu. Kwa nini usiolewa kwako mtafute wifi yako kae naye? Mimi nimejua bana kunyanyasa. Kumbe shoga yangu chuki binafsi na kushinda.
Ndio mimi hivyo eti, tujua hivyo.
Nyie ndio mnafanya watu wanaachika, wanateseka na watoto kwa ajili
Ana kisiku nini?
Alafu ona ameanza roho mbaya akiwa mdogo.
yenu nyinyi.
Wewe bado binti
Jamani.
Yaani
Huyu mchawi nini huyu?
shoga yangu. Kitu gani kujizima data?
hebu kwanza muangalie hizo pua zilizomtanuka kama mtoto mdogo achuchumaa vile.
Jamani, unataka kaka yako akuoe wewe? Jamani, tupeni vitu, tupeni vitu.
Tupe vitu.
Kidogo.
Tunayo, sogea huku, sogea huku.
Jamani, watoto wa siku hizi, makubaliano gani?
Sogea huku.
Watoto wa siku hizi mnapenda kusema oh, nimelogwa. Oh, nina jini mahaba. Una jini mahaba wala jini kibudu. Sio, umeelewa?
Roho mbaya tu.
Unajiloga mwenyewe, mtoto mdogo unaanza roho mbaya, unamchukia wifi yako haya na wewe. Hao wanaume kusikia una tabia watakuchumbia.
Hamna
Hauna mtaka kakako.
Na utachina sana, utakuwa gubegube wewe.
Unamtaka kakako eh.
Kwa hiyo jamani, naomba tumalizie neno moja la mwisho.
We. Eh.
Ujumbe umeupata na mafundo umefundika. Kaa kwa kutulia. Ukiona wifi mbaya beba vilago vyako nenda shamba kacheke na ngedere.
Sepa. Sepa. Wewe unamtaka kakako
Kama mkija
Kwani lazima ukae na kaka yako?
unamtaka. Eti kwani kwa kakako au chumba mchumba wako.
Haya jamani,
Twende kazi.
Roho mbaya.
ondoka.
Tumaliza jambo.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Mwanasheria, mimi naona kwamba tungeingia ndani tukazungumza kuliko ni kuongelea hapa, naona kama tunajichoresha.
Hakuna hata haja ya kuingia ofisini. Nilishakwambia mambo yako yamekuwa magumu.
Sasa limekuwa gumu kivipi kwa mwanasheria nguli kama wewe? Unataka kuniangusha wewe?
Mambo ya mirathi hayaishi kwa mwanasheria kama mimi. Huwa yanaenda ngazi za juu. Sasa na mimi sina uwezo wa kufika ngazi za juu.
Yaani sitaki kuamini kama kumbe huyu ndio sababu ya wewe kusoma kwamba huwezi, si ndio? Kwani amekupa shilingi ngapi?
Amekupa pesa ngapi? Yaani mtu anatoka kwake huko anaamua kuja tu kujibebisha bebisha ili muonee huruma, alafu mimi nionekana kwamba sina jambo.
Bi Mwasha, tafadhali naomba uondoke.
Huyu mwanamke ni mchawi, mshirikina mkubwa. Yaani kaona kucheza na familia yangu haitoshi, kaamua kuingia hadi kwako.
Tafadhali Bi Mwasha.
Neema hii leo, hii leo neema, najiona kabisa, najiona Mabutu.
Tena tafadhali nakuomba. Siko tayari kabisa. Naomba usinichokonoe.
Moto.
Kwa hiyo sasa kama ukuja kwa hili, mbona unanifuatafuata? Mbona kila nakwenda unanifuatafuata? Yaani wewe ni mchawi siku zote. Wewe pamoja na huyo mtoto wako haramu.
We! Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Ongea yote, lakini usimtie mwanangu kwenye hili. Usimweke kabisa mwanangu kwenye hili.
Usimweke nawe. Ndio nishamweka sasa.
Hey.
Utanifanya nini? Wewe unalo la kunifanya?
Eh?
Utanifanya nini?
Nitakufanya nini? Unataka nikuonyeshe?
Nakuuliza utanifanya nini? Subiri mwanasheria nimuonyeshe.
Nikuonyeshe.
Subiri nimuonyeshe kwanza. Nitakugeuza mwekundu wewe.
No, no, no.
Pumbavu mmoja. Kivuruge wewe. Kwenda We.
Kivuruge nani?
Yaani leo kila ninapoenda madili yanafunguka tu, yanafunguka, yanafunguka. Mimi jamani, sijui nipewe nini. Wewe Nsamboi mwenyewe sio tupwa.
Kahaba mzee. Subiri kwanza.
Ngoja kwanza mama, ngoja. Ndipo nilipomuona mama huyo kafula kavimba hivi kama puto anataka kupasuka. Kwanza mama pole. Maana kwa alokuta humo ndani nimeasikia. Pole mama wewe. Niambie kilichojiri humo ndani.
Labda nikuulize tu, umetokea wapi? Maana naona unanihubiria, unanihubiria. Sitaki mahubiri. Achana mimi wewe.
Sikiza mama nikwambie. Kama hujajua, yani sisi ndo Mkwaju wenyewe, Mkwaju Family, hatuna mbambamba. Hii ni ofisi kabisa, yani tunajiajiri wenyewe. Kwa hiyo wewe kama una tatizo lako lolote lile, yani ninapokuambia tatizo lolote, tatizo lolote kweli kweli, sio unanichukulia poa, yani sisi tushafanya kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo wewe ukija na hilo tatizo lako, uhakika upo. Matatizo madogo madogo tu hayo mama. Sio unanielewa? Yaani sisi uhakika upo kwa jambo lako kumalizika. Sasa cha kufanya, shika hii. Umeona hiyo? Hiyo business card ya Mkwaju Family. Kija pale Mkwaju Family sema Nsamboi Mabutu, sijui unanielewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mna uwezo wa kurudisha mali za mume wangu ambazo alipewa mtu mwingine?
Alili. Yaani hilo jambo dogo. Hilo jambo la kurudisha mali. Dogo hilo. Yaani sisi ni jambo la papa kwa papa. Wewe cha kufanya nitafute. Utaenjoy, utaenjoy.
Basi nashukuru kusikia hivyo. Namba ndo nishachukua, nitaihifadhi vizuri. Wewe umesema Mabutu?
Naitwa Mabutu.
Nitakufuata, nitakutafuta maana nina kazi nyingi sana kufanya na wewe.
Ukisema Mabutu sema Mabutu handsome. Sina mbambamba. Mama huyo.
Inakuwaje vikao vya usiku?
Na bosi huyu ni nani?
Huyu ndiye adui yetu mkuu.
Nimemkumbuka.
Umekumbuka nini tena?
Huyu ndio alikuwa ananifuatilia kipindi nilipokuwa chuo. Ina maana huyu naye ni miongoni mwetu?
Kwa nini?
Kwa sababu siku niliyokutana naye nilihisi hali ya tofauti, lakini ghafla ile hisia ilipotea.
Sikia nikwambie, huyu ndiye anayemlinda huyo binti. Amekuwa naye toka akiwa bado mdogo mpaka amekuwa mkubwa, na amemfundisha jinsi gani ya kuishi mpaka sisi kutukwepa. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya.
Na bosi huyu ni nani?
Hiki ni kiumbe mpole sana kiumbe huyu, lakini pia ni kiumbe hatari, na hivi karibuni hajajua tu uwepo wetu, lakini kwa ujasiri na mafundisho aliyopewa huyu atakuja kugundua. Hivyo basi tufanye haraka kuimaliza mission haraka kabla hajatugundua sisi tunaishi wapi na tunapatikana wapi. Huyu ni kijakazi mtiifu sana kwa Bwana Halali, na toka atumwe aje duniani hajawahi kurudi tena nyumbani mpaka hivi leo.
Inabidi tumdhibiti haraka ili tutengeneze target yetu bosi.
Vita